Kapasotapa eriamasoko shapapa, mikataba ya damu, mikataba ya damu, mikataba ya damu. Hebu taja, navunja mikataba ya damu kwa jina la Yesu, navunja mikataba ya damu. Damu yangu, damu yangu mahala popote, damu yangu mahala popote inayotumiwa na waganga wa kienyeji, damu yangu inatumiwa na wachawi, navunja mikataba, vunja kwa jina la Yesu. Shatakapapa eratakapa eratatatapasapa iratatatasapa erata, vunja, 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 vunja.
Kwenye moto sitaungua. Mauti Baba, ndiyo maana.
Mikataba ujue kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kutengeneza mikataba mingine, na jambo la pili kuvunja mikataba mingine. Kwa hiyo ukisikia tu mikataba ya damu ujue kuna mambo mawili, kuna mikataba inatengenezwa leo na kuna mikataba mingine inavunjwa leo. Nilikuwa nataka kila mtu awe makini sasa, wale ambao mko nje huku bondeni bado kuna viti vitatu vitatu, viti vichache hivi, unaweza kwenda pamoja nami. Asante sana kwa sauti nzuri hapo. Mikataba ya damu, mwambie mwenzao mikataba ya damu. Nataka useme kwa sauti mikataba ya damu. Wazungu wangesema blood covenants, mikataba ya damu. Unajua mikataba imekuwepo kwenye Biblia tangu Biblia inaanza. Na ndiyo maana hata kitabu kitakatifu kinaitwa Agano la Kale, maana yake mkataba wa kale. Na kitabu kitakatifu Agano Jipya kinaitwa Agano Jipya, maana yake mkataba mpya. Kwa hiyo Biblia hasa ni mkataba. Kama nilivyosema kwamba Biblia ni hati ya kisheria kwa sababu inaitwa mkataba. Jina lake ni mkataba, a contract. Lakini leo ninataka nianze kuongea kwa habari ya mikataba ya damu. Mungu amekuwa akitengeneza mikataba na wanadamu tangu mwanzo. Mungu ni Mungu wa mkataba. Hebu sema Mungu ni Mungu wa mkataba. God is God of covenant. Na ndio maana jina lake mojawapo anaitwa ni Mungu ashikaye maagano. Kwenye kitabu cha Joel anaitwa a covenant keeping God, ni Mungu ashikaye maagano. Yaani yeye ukiingia mkataba na yeye havunji. He does not breach contracts. Yeye havunji, anashika maagano. Kwa hiyo utaona kwenye maandiko matakatifu Mungu amekuwa na kila anapokutana na mtu anafanya na yeye mkataba au maagano. Mungu anajua maana ya kwa mfano unaona amefanya mkataba na Nuhu. Utaona kwenye maandiko matakatifu kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 18. Kumbuka somo langu ni mikataba ya damu. Amefanya mkataba na Nuhu, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 18. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wanao pamoja nawe. Mkataba, agano. Anamwambia Nuhu, Nuhu usiwe na wasiwasi, nitafanya agano au mkataba kati ya mimi na wewe kuwa imara, kuwa thabiti. Mungu ni Mungu wa mkataba. Unaona Mungu anamwambia Ibrahimu kwenye maandiko matakatifu, anamwambia Ibrahimu kwamba atafanya mkataba na yeye wa kumpa nchi. Ukiangalia kwa mfano, Mungu anamwambia Ibrahimu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa kwanza. Genesis chapter 8 and verse 1. Nitasoma tu mistari michache. Mungu anamwambia Ibrahimu. Utaona Mungu anasema kwa Ibrahimu, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Hebu sema baba wa mataifa mengi. Hii jambo inashangaza kweli. Mungu anafanya mkataba na Abraham, a covenant with Abraham. Abraham kwenye mkataba anaambiwa atakuwa nani? Hebu sema baba wa mataifa mengi. Rudia tena. Yaani huyu anayeambiwa baba wa mataifa mengi wakati huo hana mtoto. Yaani hajazaa, hana mtoto.
Na umri wake umeshafikia miaka 75, hana mtoto. Na mke wake umri wake umekwenda sana, mpaka sasa umri wa baba huyu umefika miaka 90 na mkewe ana 90, baba na miaka 90 na mkewe ana 91. Kwa desturi eti Mungu anakuja kufanya mkataba kwamba mimi nataka kusaini mkataba na wewe kwamba wewe ambaye umekuwa mzee sana huwezi hata kuzaa, wewe ni tasa, mkataba wangu mimi na wewe kwamba wewe utaitwa baba wa watoto wengi na mkeo ataitwa mama wa watoto wengi. Ingekuwa leo tungesema mkataba hewa huu. Yaani umeniona nimezeeka, unaniona sina kitu, unasema nitakuwa hata mtoto mmoja sina. Mwambie mwenzako Mungu akifunga mkataba na wewe havunji mkataba. Mwambie mwenzako havunji mkataba. Haijalishi hali yako imekuwaje, yeye havunji mkataba. Haijalishi wangapi wamecheka, yeye havunji mkataba. Haijalishi hata hali iliyopo, yeye havunji mkataba. Mwambie leo nafunga mkataba na yeye. Anamwambia huyu bwana, bwana mimi nitafanya mkataba wangu na wewe kuwa imara. Anasema my covenant between me and you shall be firm. Yani itakuwa imara. Utakuwa baba wa watoto wengi. Huyu jamaa anasema wewe unaongelea, angalau ungesema utakuwa baba. Maana hata wajakazi wako wanaweza, anasema tena watoto wengi. Watoto wengi, mkataba na Ibrahimu. Utaona siku ile anamwambia tena utakuwa, nitakuongezea uzao wako kama uzao wa baharini, kama mchanga wa baharini. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wa 18. Mungu ni Mungu wa mkataba. Mungu ni Mungu wa mkataba. Kuna watu ambao nimewaona kwenye maisha ambao wamefunga mkataba na Mungu. Mungu ni Mungu wa mkataba. Mwanzo sura ya 15 na mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu. Hilo neno agano maana yake ni mkataba. Mungu akafanya agano na Ibrahimu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii kutoka mto Misri mpaka huyu mto mkubwa, mto Flat. Hebu sema uzao wako nitawapa nchi hii. Mungu ni Mungu wa mkataba. Mungu anaongea na Abrahamu. Wakati huo Abrahamu hajamzaa Isaka, wakati ule Yakobo hajazaliwa, wakati ule hakuna taifa linaloitwa Israeli. Ibrahimu alikuwa anajulikana tu kwamba Ibrahimu Myahudi. Utaona mahala panaitwa Ibrahim the Jehud. Ibrahim Jehud. Jehud maana yake Jews, Jehud. Jehud maana yake a people to worship Jehovah alone. Jehud. Kipindi kile hakuna agano la Israeli, maana agano la Israeli limeanza baada ya Yakobo kuzaliwa. Lakini Mungu anamwambia Abrahamu kwamba wewe Abrahamu, nchi hii nimekupa. Kumbuka nchi hiyo anayoambiwa amepewa ilikuwa ni ya watu. Ilikuwa ni ya watu. Mwambie mwenzako nchi ya watu. Sio kwamba ilikuwa ni mashamba yasiyo na mtu. Mashamba ya wazi. Kuna watu wamo wanaitwa Wahivi, Wayebusi, Wagirigashi, Waamori, Wamaleki, Wafilisti. Mungu akamwambia mtu, bwana, unaiona nchi hii? Na wananchi waliomo na mashamba yao, agano langu mimi na wewe kwamba nimekupa. Mtu anaweza kujiuliza huyu Mungu mwizi huyu anaanza kuwapa watu mashamba yao wakati na wenyewe wapo. Nataka kukwambia hivi, Mungu akisema amekupa, amekupa bila kujali anayemiliki ni nani. Haleluya. Haleluya. Napenda Mungu mbabe wa namna hii. Anakuta kuna wananchi wamo wamemiliki miaka mingi, wamekaa pale, Wagirigashi, Waamori, Wayebusi, Wakanani. Hapa akamwambia Abrahamu, hebu angalia. Akaangalia Abrahamu, unaona nini? Akamwambia nchi hii nimefanya mkataba na wewe, nimefanya nini? Nimekupa. Alafu anamwambia wewe na uzao wako, wakati hana mtoto. Maana yake Mungu, kuna wakati huna mtoto, lakini Mungu akiangalia anaona watoto wanazungumza. Kuna wakati huna nyumba, lakini Mungu akiangalia anaona nyumba. Kuna wakati hujaolewa, Mungu akiangalia anaona mume. Jiunge na macho ya Mungu leo, anavyoona Mungu na wewe uone vile vile. Anamwambia Ibrahimu, nimekupa uzao wewe na watoto wako, nimekupa. Nafanya mkataba, nafanya agano na wewe kwamba nimekupa. Jaribu kuwaza, mkataba huu umefungwa na Ibrahimu miaka mingi. Mungu alipofunga mkataba na Ibrahimu, sikilize vizuri, Ibrahimu alikuwa anakaa katika nchi ya Uru wa Wakalidayo. Hebu sema Uru wa Wakalidayo. Uru wa Wakalidayo ni nchi ambayo ilikuwa inaitwa Shinari wakati ule, leo inaitwa nchi ya Iraki au Babeli. Mungu akamwambia, hebu toka wewe katika nchi yako ya baba yako na mama yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha.
Anamwambia, anamtoa kwenye nchi yake ya Wagogo na Wajaluo na Wakuria na Wasukuma na Wachaga, anamwambia toka kwenye tamaduni hizi, nenda kwenye tamaduni nitakazokuonyesha. Huyu jamaa akaanza kuondoka, akafika kwenye nchi akakuta kuna watu wamo wanakaa. Alafu Mungu akamwambia hebu tembea kutoka kushoto, kaskazini, magharibi, kusini. Akatembea jamaa, akatembea, bado anasikiliza Mungu atasemaje baada ya kutembea. Mungu akamwambia umemaliza kutembea? Akamwambia sasa nchi hii uliyoitembea nimekupa wewe na watoto wako. He, umenipa na waliomo? Na asema na agano hili la kukupa mimi nitalifanya imara. Abrahamu anashangaa, na wale waliomo, na wale waliomo. Kipindi hicho Abrahamu hajamzaa Isaka. Hebu jaribu kuwaza, akamzaa Isaka. Sikiliza vizuri. Wako wanakaa kwenye hiyo nchi. Na wale wenyeji wapo, lakini na wale wenyeji wapo wanakaa nao majirani. Ndiyo maana unagundua vizuri kwenye Biblia wale wenyeji wale, yakatokea matatizo, watoto wa Yakobo wakaenda kuwapiga wale wenyeji, wakawapiga kwa mapanga. Walikuwa wanawaza, mbona Mungu alishasema ametupa, alafu wenyeji wanafanya nini kwenye nchi hii? Mimi nataka kusema hivi, Mungu akikupa, hata kuna wale wanaozuia, ni wakati tu, wakati ukifika wataondoka wao wenyewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ilipofika pale sasa, Abrahamu akazaliwa Isaka. Akazaliwa Isaka, wanakaa kwenye nchi hiyo hiyo, alafu baadaye akazaliwa Yakobo. Wanakaa kwenye nchi hiyo hiyo. Alipozaliwa Yakobo akazaliwa Yusufu. Baadaye ndugu zake wakamuuza Yusufu kwenda Misri. Walipouzwa kwenda Misri, sasa baada ya njaa kutokea, hawa Wayahudi waliokuwa wamepewa nchi hii, Abrahamu amezikwa hapo, Isaka amezikwa hapo. Sasa Wayahudi wameondoka kwenye nchi hii waliokuwa wamepewa na Mungu, wakaenda kwenye nchi ya nini? Ya Misri. Wakaenda kukaa nchi ya Misri miaka 430. Hebu sema 430. Wamekaa mbali na ile nchi waliofanya nini? Waliopewa. Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu, nchi hii nimekupa wewe pamoja na watoto wako, na nitalifanya agano kuwa imara. Sasa Ibrahimu amekaa kwenye nchi hiyo na akamzaa mwanaye Isaka. Isaka naye akakaa kwenye nchi hiyo. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo na watoto wake wakahama kwenye nchi hiyo, wakaenda kwenye nchi ya utumwa miaka 430. Na ndiyo maana sasa baadaye walipokuwa kwenye nchi hii wanateswa, nchi yao iko wazi. Wakaja watu wenyeji wa kule, wakakaa, wakaishi, wakapanda mizeituni, wakafuga na ng'ombe, wakajenga na nyumba. Ndio maana Mungu anawaambia baadaye Wayahudi, nyie tulieni tu, nitawapeleka kukaa kwenye miji ambayo hamkuijenga, na mtakunywa maziwa ya ng'ombe ambayo hamkuwafuga. Na mimi naongea na mtu, umepelekwa mbali, unafikiri Mungu amekuacha. Unafikiri Mungu amekuacha. Mungu ametegesha tu, anataka unywe maziwa ya ng'ombe ambao hukuwafuga, anataka ulale kwenye nyumba ambayo hukuijenga, anataka ule mshahara wa kazi ambao hujaifanya. Sasa hawa jamaa wakakaa hapa miaka 430, lakini Mungu agano lake au mkataba wake amemwambia, nimefunga mkataba na wewe, nimekupa nchi hii. Amepewa, lakini sasa akawa yuko nje ya nchi hii, amekwenda mbali tena utumwani, lakini nchi aliyopewa ipo, lakini amekuwa mtumwa. Kumiliki ameambiwa miliki, lakini sasa hivi ni mtumwa. Kutawala ameambiwa tawala, lakini sasa hivi ni mtumwa. Kutisha ameambiwa tisha, lakini sasa hivi ni mtumwa. Amepelekwa mbali sana. Mungu anashika maagano. Alipoiangalia ile ardhi akaiona iko peke yake. Mungu akamtafuta Musa, akamwambia Musa, Bwana, kuna mambo fulani fulani nataka ufanye. Nilifanya agano na Ibrahimu kwamba nitampa nchi fulani, lakini nilimwambia nitampa yeye na watoto wake na wajukuu zake, lakini imepita miaka 430, watoto wake wajukuu zake walishanyang'anywa ile nchi. Ndiyo maana Mungu alipomtokea Ibrahimu akamwambia hivi, mimi ni Mungu wa baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anamkumbusha nakwambia kawatoe wale watu uwarudishe kwenye nchi ile ambayo niliagana na Ibrahimu kwa mkataba wangu kwamba wakakae pale. Nenda ukawatoe. Wameshikiliwa sana, lakini mimi natunza mkataba wangu. Wanaonewa sana, lakini mimi nataka mkataba wangu utokee. Wanapigwa sana, lakini mimi nashika mkataba wangu. Wanataabu sana, wana magonjwa, nashika mkataba wangu. Ndipo Musa mtumishi wa Bwana akaambiwa sasa, Awabebe, awachukue wote bila kubakiza hata mmoja. Abebe watoto, abebe wanaume, abebe mifugo, abebe dhahabu, abebe mali, abebe utajiri, awarudishe kwenye ile nchi ya agano na Bwana. Wakaanza kuondoka. Leo nazungumza na mwanaume na mwanamke, leo nazungumza na dada uliyepelekwa mbali sana na maagano ya kuolewa na maagano ya ndoa. Unaanza kuwaza, jamani, mbona wengine wanafunga ndoa, nimebaki mimi? Mbona wengine matajiri, nimebaki mimi? Mungu anakubeba leo, amemtuma Musa. Musa leo anakubeba, anakutoa katika nchi ya mateso, anakupeleka kwenye agano lako kwa jina la Yesu. Nisikie mtu wa Mungu anasema amen. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, Bwana, kizazi chako nimekupa nchi hii. Yaani Mungu akikupa amekupa. Hebu sema Mungu amekupa amekupa. Wanadamu wakikupa ukiwafanyia longolongo wanakunyang'anya. Mungu akikupa amefanya nini? Amekupa. Alimpa Lucifer nguvu, hata alipoasi bado anazo. Mashetani nao waona ile jeuri yao, nguvu zile zilikuwa za Mungu alipewa. Kwa kawaida Mungu akikupa hawezi akunyang'anya. Wanadamu wakikupa, ukiwaletea longolongo, anakuandikia message, rudisha mzigo wangu, tema mzigo, rudisha mzigo wangu Bwana, naona huendi vizuri, rudisha mzigo wangu. Lakini ukipewa na Bwana umepata. Ukipewa mume na Bwana umepata. Ukipewa nyumba na Bwana umepata. Ukipewa safari na Bwana umepata. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu. Naam, naam, na mali idumuyo. Ina maana mali inayodumu ukipewa na Bwana inadumu. Ukipewa na Bwana sio leo unacho kesho huna, sio umenyang'anywa. Ukipewa na Bwana unadumu. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Mwambie mwenzako huyu ndio Bwana. Sasa unaona Mungu akawavusha wale mabwana, anawapeleka kwenye ile nchi ya agano lao. Akasema Mungu, sitaki nisikie ishu njiani kwamba eti watu wamezuiwa kwenda kwenye nchi ya mapatano yao. Sitaki ishu, sitaki maneno. Akasema atakayetokea njiani anajaribu kuzuia, nitamvunja makanwa yake. Ndiyo sababu wale Amaleki walipojaribu kuzuia, Mungu akasema wachinje wote, wachinje wote, chinja. Ndiyo maana bahari ya Shamu ilipojaribu kuzuia, Mungu akaigawa, akaigawa. Ndiyo maana jangwa lilipojaribu kuzuia, Mungu akaleta mana jangwani. Ndiyo maana maji yalipokosekana, akauamuru mwamba, ewe mwamba toa maji. Kuna watu lazima waende kwenye agano langu. Na mimi nasema hivi, mahala alipokuahidia Mungu lazima utakwenda. Haijalishi uko wapi leo na mambo yakoje, biashara ikoje, lakini ni Mungu ashikae maagano ya watu wake. Hebu nisikie amen. Unaona Mungu amesema, Bwana, nchi hii nitakupa. Hebu sema nchi hii nitakupa. Ndiyo maana unaona ahadi za Mungu wakati mwingine ukiziangalia zinashangaza. Anakupa ahadi wakati anachokuahidi kinamilikiwa na watu. Mbele za Mungu wale ni illegal owners. They are unauthorized dealers. Mbele za Mungu wale ni illegal owners. Tunasemaje Kiswahili? Wamiliki haramu. Mbele za Mungu wapo kabisa na wao wanamiliki, lakini Mungu anakuambia nimekupa. Mungu huwa ni wa ajabu, akitaka kukupa huwa hasubiri siti iwe wazi. Anaongea kwanza nimekupa. Na yule anayemiliki kiti hicho yupo, anakuambia nimekupa. Na mkurugenzi yupo, anakuambia nimekupa. Na meneja yupo, anakuambia nimekupa. Na mmiliki wa shamba yupo, anakuambia nimekupa. Baada ya kuwa amekwambia, ni unaona mkurugenzi anaanza kuugua polepole sasa, ili kwamba yale mambo yaanze kutimia. Mungu anaanza na kusema kwanza nimekupa utajiri, baadaye mkataba wa biashara ndio unafuata. Mungu anaanza kwanza nimekupa mume, ukikubali nimepewa, baadaye ndio yule kaka anaanza kusogea karibu. Lazima ukubali kwanza umepewa, na akikupa amekupa, akikupa amekupa, akikupa amekupa.
Akisema wewe ni waziri, usianze kusikiliza amekupa. Akisema wewe ni mbunge, amekupa, amekupa. Of course akisema wale waliomiliki jimbo na wao wapo. Unaanza kushangaa, hivi mbona Mungu muongo? Mbona aliniambia atanipa? Sio kwamba ni muongo. Hapo sasa umechelewa, kwa sababu njiani sasa anapigana Amaleki, anapigana wa Moabu, anapigana wa Yebusi, anapigana wa Hivi, anavusha bahari ya Sham. Njiani hapo kuna mto Jordan, lazima ugawanyike ili wewe uingie kwenye nchi ya ahadi. Njiani hapo kuna manefili ambao lazima wakanyagwe kanyagwe ili wewe uingie kwenye nchi ya ahadi. Njiani hapo kuna nyoka wa moto ambao lazima wakanyagwe kanyagwe ili uingie kwenye bahari, uingie kwenye nchi yako. Nasema hivi, Mungu akikuahidi atakupa, ata. Pigie makofi Yesu, haleluya. Kumbuka somo langu ni nini? Mikataba ya damu. Nakupa utangulizi kwanza uone Mungu sasa anawatoa jamaa kuwarudisha. Alimwambia babu yao, nimekupa nchi hii wewe na uzao wako. Ina maana yale maneno unayoambiwa leo wewe, unaambiwa wewe pamoja na utakao wazaa baadaye. Ndiyo maana mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe. Yaani yale maneno kumpendeza Mungu, kupiga majeshi, kuomba sana, kuwa mwaminifu, kujenga nyumba ya Bwana, hubarikiwi wewe tu. Yale mambo yanakwenda mpaka kwa watoto wa watoto wako. Mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe, lakini mali ya mwovu imewekwa akiba kwa ajili ya mwenye haki. Ukitenda mambo mema kwa ajili ya Bwana, Mungu anaangalia mpaka kizazi cha nne, yaani miaka ijayo anaangalia hata watoto wako, anaangalia familia yako, anaangalia mumeo. Utashangaa watoto wako wamekuwa wakuu katika nchi. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho mtu mmoja umebarikiwa wewe na watoto wako na wajukuu zako na vitukuu vyako na kizazi baada ya kizazi. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu ni Mungu ashikae maagano. Mwangalie usoni, mwambie Mungu ni Mungu ashikae maagano. Mwambie, je, una mkataba na Mungu? Wengine hata mkataba hawana. Na ndio maana somo langu la leo, my lecture tonight, it is of two purposes. One is to sign a contract and another is to break a contract. Kuna mkataba leo utasainiwa na kuna mkataba leo utavunjwa. Bas, kama unaweza kuelewa, nilikuwa nimeshamaliza ujumbe wangu. Yani ujumbe wangu mwisho wake kwamba kuna mkataba fulani leo utavunjwa na hakutakuwa na malipo kwa ajili ya kuvunja mkataba. Yaani mkataba huu unavunjwa kiaina kwamba hakuna malipo baada ya mkataba kuvunjwa, na mkataba mwingine utasainiwa, mkataba wa ulinzi, mkataba wa afya, mkataba wa ndoa, mkataba wa kuolewa, mkataba wa safari, mkataba wa fedha utasainiwa na Bwana. Haleluya! Wee! Wee! Mwangalie jirani yako, mwambie amangana gasarikile imbombo ngafu milemo midimu. Sasa anawatoa. Sasa kwa nini alimwambia babu yao nchi hii nitakupa, yani covenant, mkataba? Hebu soma andiko hilo ili uelewe vizuri sasa, kwa kuwa nimeongea sana. Mwanzo 15 na mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akafanya mkataba na Abrahamu, akasema uzao wako nimewapa. Hebu sema nimewapa, sio nitawapa. Anaposema nimewapa, kuna wale wenyeji wa nchi wamo. Kumbuka Abrahamu ametolewa Ukuliani, ameletwa mpaka Dar es Salaam, kwa wakuta hapa Wazalamo na Wandendeule na wanani wako hapa. Alafu anaambiwa nimekupa mji wa Dar es Salaam, wewe nimekupa na watoto wako. Baada ya miaka mingi watoto wakamwacha Mungu, wakaondolewa, wakapelekwa mbali. Pamoja na kwamba watoto wamemwacha Mungu, lile agano la Mungu liko imara pale pale. Liko pale pale.
Pamoja na kwamba watoto wamekwenda mbali, lakini pale pale Mungu alimwapia baba yako. Ndio maana unaona kwenye Biblia Mungu anamwambia Daudi, anamwambia Yusufu, Sulemani, anamwambia kwamba wewe Sulemani umekuwa muovu, ningekuangamiza, ningekunyang'anya ufalme, lakini kwa ajili ya Daudi baba yako, kwa ajili ya baba yako. Baba yako alinicha Mungu mimi, baba yako aliomba, baba yako alifunga, baba yako alipiga majeshi, baba yako alijenga nyumba ya Bwana, baba yako alikuwa mcha Mungu kwa ajili ya baba yako. Kumbe mambo unayoyafanya wewe leo yanaleta baraka kwa kizazi chako siku zijazo. Leo tunajenga watoto wajao, tunajenga wajukuu wajao, tunajenga familia zijao. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako amen. Kama baba yangu angekuwa alihubiri injili kwenye ujana wake, mimi nisingekuwa hivi. Ningekuwa tofauti kabisa. Lakini kama mimi nimeipata injili, nimepiga injili, na wale wanangu na wenyewe wapige injili, na wajukuu zao nao wapige injili, na wao nao wapige injili. Yesu akichelewa kuja miaka 200, watu wasipomwacha Bwana, hakuna mchezo pale. Yaani kizazi kitakachokuwa kimezaliwa ni kizazi cha watu wanaomcha Bwana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Lakini hebu malizia. Ehe. Ehe. Hebu malizia lakini ehe. Ehe. Rudia tena. Ehe. Ehe. Wengine ambao ni wageni kwenye maandiko hawana cha kumalizia. Joshua akawaambia wenyeji wa nchi baada ya kuwa amekabidhiwa utawala na Musa, akawakusanya watu wote, akawaambia jamani, kama mnavyojua Mungu ndiye Bwana, nasi tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Bwana ndiye aliyegawa bahari ya Shamu. Bwana ndiye aliyetupa chakula jangwani. Bwana ndiye aliyeteketeza Waamori na Wahivi. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni leo mtakayemtumikia, kama ni miungu wa Waamori mnaokaa nao leo, au miungu wa Wayebusi mnaokaa nao, lakini mimi nimefanya uchaguzi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nataka mtu afanye uchaguzi leo. Fanya uchaguzi kwa ajili ya nyumba yako, fanya uchaguzi kwa ajili ya biashara yako, fanya uchaguzi kwa ajili ya ukoo wako. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia, na sauti ya Bwana pekee ndiyo tutakayoisikia. Kuna jambo linafanyika katikati yetu kwa jina la Yesu. Sasa akaanza kuwarudisha sasa. Wale watoto hawa hawajui kwa nini wanapelekwa, wanawapeleka kwenye nchi ambayo mimi nilifanya mkataba na baba yenu. Wanapelekwa mle. Mungu anasema hakuna cha kuzuia. Akitokea Myebusi piga, akitokea Mkanani chapa, ikitokea bahari ya Shamu gawa, akitokea nyoka jangwani piga, maji yakikosekana mwamba utoe maji, maji yakiwa machungu leta maji matamu, ili wale niliowaahidi wafike mahala pake. Wana wa Israeli wakafika kwenye nchi ya baba yao, wakuta mle ndani kuna manefili. Chinja wote. Manefili hawana ahadi na Bwana, hawana mkataba na Bwana. Chinja wote, piga wote. Na mimi nasema anayekuonea hana mkataba na Bwana, mpige kwa makali ya upanga, ataondoka kwa jina la Yesu. Walikuwa madude, walikuwa madude marefu makubwa, lakini hawana mkataba na Bwana. Kumbe adui yako hata kama angekuwa mkubwa kiasi gani, mnene kiasi gani, mrefu kiasi gani, anatisha kiasi gani, kama hana mkataba na Bwana utampiga kwa makali ya upanga. Hebu sema piga. Hebu sema amen. Amen. Nisikie amen. Walipoingia mle, hebu jaribu kuwaza. Walipoingia mle wakaanza kupewa ardhi yao, wakagawiwa. Kuna vijamaa fulani vinaitwa Vigibeoni. Hebu sema Gibeoni. Vilikuwa vinakaa kwenye nchi hiyo, vikagundua kwamba hawa jamaa wana mkataba na Bwana. Vikasema na sisi tusaini na wao subcontract. Na vyenyewe vikasema na sisi tusaini mkataba na wao. Yaani wana wa Israeli wameambiwa na Mungu kwamba nchi hii nilishampa babu yenu. Mkiingia ndani ya mji ule wapigeni, waueni wote, msibakize hata mtoto. Vilipoambiwa hivyo, wana wa Israeli wanakuja njiani. Sasa wale wenyeji wa nchi hiyo wakasikia, Bwana, kuna taifa linakuja ambalo Mungu wake ni nyonga nyonga. Wanaambiwa Mungu wake ni kiboko, Hacheleweshi. Ndio maana mpaka leo Waislamu ile roho ya mauti wanaita roho Israeli. Yaani nyonga nyonga yani. Yaani Mungu Ndio maana ya maneno hayo kwa wafikia Waislamu ile roho ya mauti. Wakati sisi tunaitwa jini makata, wao wanasema roho Israeli. Yaani kwamba ukimwona Myahudi wafa. Unaona, ukimwona Myahudi kifo. Yaani ukimwona Jehud maana yake kifo. Hakuna cha kuomba maji wala kuandika barua ya wosia. Unakufa, you die, natural death. Sio kuchukuliwa msukule, kifo original, fafe fifof. Unakufa original. Sasa wakaambiwa Bwana, kila atakayeleta ngebe njiani mkateni, katili ya mbali. Ni wewe tu naye wapendelea pendelea. Sasa walipofika kwenye nchi hiyo wakasafishwa wote. Lakini kuna kataifa kamoja kakasikia Bwana, kuna jamaa wanakuja, wana mkataba na Mungu kwamba nchi hii walishapewa. Nikwambie, kama uliwahi kuota ndoto umepata. Kama uliwahi kuota ndoto umechumbiwa. Kama uliwahi kuota ndoto umerudi kwa mumeo. Hata kama ije mvua, ije baridi, lije joto, kuna siku hayo yatatimia. Mungu havunji mkataba wake kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia, kama uliwahi kuota ndoto kwamba umepewa kitu, yani hata kama ikipita miaka 8 kabla hujafa utapata alichosema Bwana, utapata. Mungu ni Mungu ashikae mikataba na watu wake. Sasa Wayahudi wanakuja, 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 wanakuja. Wameambiwa wenyeji wa nchi yote waueni. Sasa kuna wenyeji wa nchi wanaitwa Wagibeoni. Hebu sema Wagibeoni. Wakasikia Bwana, jamaa wamefika maili moja. Wanakuja Dar es Salaam, wamepewa yote. Na wameambiwa wachinje kila mtu. Na kule wanakotoka wamechinja kibao. Wakasema kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Mfalme Ogu wa Bashan, ambaye urefu wake alikuwa mbabe, urefu wake ni mita 5 kwenda juu, urefu wa mtu huyo. Na kitanda chake kipo mpaka leo, kitanda cha mawe, mbabe Mfalme Ogu wa Bashani. Wakaambiwa Mfalme Ogu wa Bashani kala kisu kama mbuzi. Waliposikia Mfalme Ogu wa Bashani amekula kisu kama mbuzi, wakajiuliza a. Na mfalme wa Amori, wakaambiwa mfalme wa Amori na yenyewe kapigwa kisu jana. Wakasema Bwana, tukasaini mkataba na hawa watu. Lakini sasa wale watu walishaambiwa kwamba hakuna kusaini mkataba. Vile vibwana Vigibeoni vikasema hivi, tufanye maarifa, tufanye akili. Sikiliza vizuri nikwambie. Wakafanya akili, wasema Bwana, sisi tujifanye kwamba tunatoka nchi ya mbali. Vikatokea vibabu kama 10 au 15 hivi, mavazi yake ya kale yamekwisha. Vikafika pale, vina mkate ambao ulishakauka, umeshaingia koga, yani fungus kwa zamani yani. Vikaingia pale, vina viatu vyake, vikamwambia Joshua, vinapiga magoti, vinamwambia Joshua, sisi kweli ni wenye dhambi, lakini tumesikia habari za Mungu wako, mioyo yetu imeyeyuka. Tumejisikia kwamba sisi na sisi tumwabudu Mungu Bwana wa majeshi. Tumekuja kukuabudu, lakini sisi hatukai kwenye ile nchi uliopewa na Bwana Mungu wako. Tunakaa mbali, yani unafika wewe, utafika kwenye nchi uliopewa, unaenda zaidi kule mbele kabisa ndio tunakaa. Kwa hiyo tumekuja sisi tumwabudu Mungu wako, tumesikia maajabu. Yani wanataka kusaini mkataba na wewe kwamba Bwana, unajua mimi na mimi nimeokoka. Unajua na mimi nimeokoka, ingawa ni Muislamu lakini nimeokoka. Nikuoe tu, hamna wasiwasi. Sitakuzuia kwenda kanisani, unajua hakuna neno, hakuna matatizo. Hata kanisani nitakuwa nakupeleka, yani usiwe na wasiwasi. Maombi nini, kufunga, upako, mambo mbalimbali kama hayo. Wacha tu tuanze biashara pamoja, wacha tu nikuoe, nikuchumbie. Mtu anakupigia simu, baba nimechumbiwa na Muislamu, hana maneno yoyote, kanisani ananileta, hanizuii mkesha. Wewe ni mkataba wa Gibeoni yule, wanasaini mkataba na wewe, utakuja ugundua mkataba ulishaingia ndani tayari, utalia. Mwambie mwenzako mkataba wa Gibeoni. Sasa Musa, Joshua hakumuuliza Bwana. Joshua akasema kuanzia leo nimewapia kwa jina la Bwana, kama Bwana aishivyo sitawaangamiza. Akatuandikia na waraka. Vile vibwana vikaondoka, lakini ameviona vimevaa nguo zimekwisha, kumbe vimetengeneza tu. Vimeenda kwenye mawe vikaponda ponda nguo zikaisha. Vinamwambia Joshua, unatuona tunatoka nchi ya mbali. Wakati tunaanza safari mkate huu ulikuwa wa moto. Joshua kweli anauona mkate umekauka, umeingia fungus, ulikuwa wa moto.
Tunamwambia mavazi haya yalikuwa mapya, suti hii ilikuwa mpya mpaka imeisha njiani. Tumeosha viatu na viona vilikuwa vipya mpaka vimekwisha. Tunatoka mbali mno. Vinajua kwamba hawa jamaa wana mkataba na Bwana. Shetani ni mjanja, anajua wewe una mkataba na Bwana wa ulinzi. Una mkataba na Bwana kwamba huwezi kufa. Una mkataba na Bwana kwamba utafanikiwa. Wale mabwana wakitaka kukuua, wanataka na wao waingie kamkataba kadogo ndani yako pale. Kamkataba katoka subcontract. Sasa Wayahudi wanaingia kwenye ile nchi. Wanaingia tu, piga watu wote. Hapo vinatokea vile vibwana vina mkataba. Jamani, mlituapia. Mlisema kwa jina la Yesu hamtatuua, kwani amebadilika Bwana. Mlisema kwa jina la Bwana hamtatuua, kwani amebadilika. Mkataba huu hapa. Vinaonyesha mkataba huu hapa. Joshua akaanguka chini. Vigibeoni vimemoutsmart mtumishi wa Bwana. Akasema Mungu wangu. Wayahudi wakasema imekuwaje? Hamkuwa waangalifu. Vile vizee vinasema Bwana, tutabaki humu ndani ya mji, tutawasaidia kuchota maji, lakini si tuko hai. Tutawasaidia kukata kuni, lakini tumo. Unakata kuni kidogo afu unawaibia. Kanapasua kuni afu kikaa vibaya kanachukua shoka. Mungu akawaingiza kwenye nchi ya ahadi. Mungu ashikae maagano. Hebu jaribu kuwaza, walipoingia kwenye nchi ya ahadi, wakakaa humo ndani kwenye miaka 606, wakachukuliwa utumwani na mfalme wa Babeli tena. Wakatolewa tena kwenye ile nchi ya ahadi, ile nchi ya agano, wakapelekwa Babeli. Ilipofika miaka 70, Mungu akasema sikubali, mimi nikimpa mtu nimempa. Mungu akawarudisha tena kwenye nchi ya ahadi tena pap. Unaona? Unaona? Mungu akiwa na maagano na wewe usiwe na wasiwasi. Ukiwa na mkataba na Mungu usiwe na wasiwasi. Waache waongee, waache wazungumze, waache wazomee, waache wakucheke, waache wakuaibishe. Ukiwa na mkataba na Mungu huna wasiwasi. Mungu anashika mkataba, anashika maagano na watu wake. Sasa hebu jaribu kuwaza, wamekaa kwenye nchi yao kwenye karne ya kwanza mwaka wa 70. Sikiliza vizuri, karne ya kwanza mwaka wa 70, yani maana yake mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa 20, mwaka wa 30, mwaka wa 40, mwaka wa 60, mwaka wa 70, mpaka leo tuna mwaka wa 2016. Sasa kwenye mwaka wa 70 hawa Wayahudi wakavamiwa tena na Warumi. Warumi wakawachukua wakawasambaza duniani kote. Yaani wakasema safari ni komesha. Waliwahi kwenda Misri, wakakaa kama community, wakakaa kama jamii, wakakaa kwa pamoja, wakawa wanaomba kwa pamoja, wanasali kwa pamoja, wanazungumza kwa pamoja, wakashika mila yao kwenye nchi ya ugeni. Ndiyo maana walifanikiwa kurudi kwa sababu walikuwa pamoja. Halafu baadaye wakapelekwa na mfalme wa Babeli, wakaenda kuwekwa kule pamoja, walikuwa na makazi yao Shushani ngomeni. Ndiyo maana hawa jamaa walifanikiwa kurudi kwenye nchi yao kwa sababu walikuwa pamoja. Safari hii tuwakomeshe, safari hii tuwasambaze. Yaani walichukuliwa watano Misri, 10 Norway, 15 Cambodia, 10, mataifa 22 ya Ulaya wakapelekwa Wayahudi. Na ile nchi yao ya Israeli wakaambiwa Wafilisti, ingieni mkae, Waarabu. Hebu naomba ufikirie kidogo, naomba ufikirie kidogo. Mwaka wa 70 hawa mabwana wakapelekwa watano watano. Hata lugha yenyewe ya Kiebrania wataikumbuka? Hawezi kukumbuka. Wamepelekwa hapa watano, huku wamepelekwa sita, huku wamepelekwa saba, mpaka Afrika walikuwepo, mpaka hapa walikuwepo. Kule Mwanza kuna mahala Mbalika walikuwa wanalima chumvi, walikuwa wanalima vitunguu, walikuwa kila mahali yani. Ndio waliojenga hospitali ya Bugando pale, walikuwa kila mahali yani. Ndio waliojenga kiwanja cha ndege cha Entebbe, walikuwa wamesambazwa yani kila mahali. Mwaka wa 70 imepita miaka mingapi? Hebu jaribu kuwaza. Mwaka wa 80, mwaka wa 90, mwaka wa 100, mwaka wa 1000. Ilipofika 1948, yani juzi tu, juzi tu, jamaa sijui wanafanyaje tena. Jamaa wakaanza kujimobilize. Wakati ule nchi Iko na Wafilisti, unaoona wanaitwa Wafilisti wa Palestina. Wa Palestina ndio Wafilisti kibibilia. Huoni hata jina Wafilisti, wa Palestina. Kiswahili Philistines, Palestines. Ndio wakakaa kwenye nchi hiyo. Hebu jaribu kuwaza, watu hawa wamekaa kwenye nchi hiyo tangu mwaka wa 70. Wa 70, karne ya kwanza. Karne ya kwanza, jamaa wale wameamua kurudi karne ya 19. Na wakarudi sio kwa wakarudi kama kawaida yao kwa nguvu ya jeshi. Wakatengeneza jeshi lao, wakaanza kuja mmoja mmoja, kuja mmoja mmoja. Walio Norway wanakuja, walio Sweden wanakuja, walio Canada wanakuja, walio Uingereza, pole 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 pole. Wakasema sawa, tupigane vita ya siku moja. Wakapigana vita ya siku moja, wakampiga Mfilisti. Piga, piga, sambaratisha. Wakachukua nchi yao, chukua, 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 chukua. Alafu wakatangaza taifa la Israeli. Wakaimba na wimbo wa Israeli kwa mara ya kwanza 1948 Mei tarehe 15. Wakarudi kwenye nchi yao tena, nchi ya ahadi. Ndio maana unamuona leo Mwarabu, Wayahudi ni waonezi. Kwa nini? Nchi hii ni yetu. Tumekaa mababu na mababu na mababu. Mmenyang'anywa. Mungu anaweza kunyang'anya kitu unamiliki kabisa. Alafu Mungu akasema kwa uovu wako nampa mwenzako. Unasema si ni yangu. Mungu anasema si nimekutega, mimi ndio nimekuumba wewe. Wakarudi tena. Na ndio maana unaona leo Mashariki ya Kati kuna vita, Waarabu wanaona wanaonewa. Kwa nini? Kwa sababu nchi ile si tumekuwepo. Vimekuja vile vibwana vikakaa pale, alafu vikapigana pu pu. Chukua Tel Aviv, chukua Israeli, chukua chukua chukua, vikakita pu. Juzi Umoja wa Mataifa, nafikiri wiki iliyopita, Umoja wa Mataifa